Fanye makosa kushindana na mteule wa Bwana, mwisho wake ni kushinda.
Nitashikamana, nitashikamana na Yesu siku zote, hata wanadamu wanivunje moyo, nitasonga mbele. Nitazifuata nyayo za manabii wote, manabii wa kale wa Mungu. Msingi wa imani yangu mimi kweli nimeujenga juu ya Yesu.
Kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu hapo tunajifunza leo kuvaa silaha zote za nani? Kuvaa silaha zote za Mungu. Biblia inasema katika kitabu hichi anasema kwamba hatimaye tuzidi kuwa nini? Hodari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha nyingine, usipokuwa hodari unafanya nini? Sio unachapwa. Mtu anapingishwa na mapepo, anapigwa na nguvu za giza na ufalme na nguvu za giza. Kwa hiyo sikia neno la Mungu kwamba hatimaye tuzidi kuwa nini? Hodari katika nini? Katika Bwana. Na huku akisema kwamba tukizivaa silaha zote za nani? Tuweze kuzishinda hila za nani? Shetani. Shetani ana hila siku zote. Kazi ya shetani, yeye ni mwenye hila, analeta shida kwenye maisha ya wana wa Mungu, analeta changamoto katika maisha tulionayo. Lakini neno la Mungu linasema kwamba hatimaye tuzidi kuwa hodari katika Bwana, katika Bwana, katika uweza wa nguvu zake. Tena anasema vaeni silaha zote za Mungu ni mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Anasema ule mstari wa 12 anasema hivi, kwa maana kushindana kwako wewe si juu ya damu na nyama, bali juu ya nini? Ya falme, mamlaka na wakuu wa giza na mapepo wabaya katika ulimwengu wa nini? Wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Anasema juu ya majeshi ya pepo wabaya. Mapepo, majeshi. Sikia, pepo aliko moja, yako majeshi. Kuna majeshi kazi yao ni kuleta magonjwa. Amen. Na katika magonjwa kuna aina za magonjwa. Kuna kiharusi, kuna kisukari, kuna presha, kuna roho za figo, mapepo ya figo kuharibu figo, kuna mapepo ya kuharibu moyo, kuna mapepo ya kuharibu damu yako. Sikia, Biblia inasema kwamba hatimaye tuzidi kuwa hodari, kuvaa silaha zote za nani? Za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana kushinda kwenu kunasema kwamba si juu ya nini? Ya damu na nyama. Ziko falme. Ziko falme. Anga hili limekamatwa na ufalme. Kuna mfalme wa eneo hili ambaye kazi yake anatoa mamlaka. Yaani akitoa mamlaka, kuna wajumbe wa nyumba 50 wa kipepo ambao wamekamata nyumba 50 za eneo hili. Wana migawanyo ya kazi katika ulimwengu wa roho wa giza. Kama unavyoona migawanyo ya ngazi ya kuanzia local government, unaenda central government, unaenda executive government, yani serikali ya juu ambayo unaipata rais, unakuja katikati hapa, unakuja na hii ya chini ambayo ni ya serikali ya mtaa, ambayo tunapata kuna wajumbe wa nyumba 50. Zamani kwa nyumba 10, nyumba 50 katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo wamegawana nyumba. Katika ulimwengu wa roho kuna idara, nyumba yako imegawanywa kwa nani? Imekamatwa katika ulimwengu wa roho wa giza. Kwa anahodhi nyumba 50 kwenye eneo, mkuu wa giza, balozi wa uchawi, balozi wa ukuu wa anga. Ndio maana unashangaa ufanikiwe. Wana migawanyo. Unaweza kusema kwamba kwa nini serikali inafanikiwa kuwafikia wananchi wote? So kuna wawakilishi walioko chini. Kuanzia local government, inakuja serikali ya kati, inakuja serikali ya juu. Kwa hiyo wamegawanya migawanyo. Wanasema hakikisheni kwenye nyumba zenu 50 mnatoa mtu kafara mmoja anakufa, afe kwa ajali au afe kwa kiharusi, au kuna roho za mateso kwenye familia. Achieni roho za uzinzi, silaha ya kipepo. Achieni roho za mapepo ya uasherati, achieni kwenye familia, kwenye nyumba 50 za kwenu. Hakikisheni watoto wanafeli wote, wanaosoma watoto wote wao wajinga darasani, wasielewe darasani wala kufaulu. Nani aliweza kusema siku moja, niko tayari Bwana Yesu kujitoa kwenye nyumba 50 za kipepo? Nyumba 50 za kipepo zimekamatwa. Hata ukikutana kwenye vikao, kumbe wewe ni mjumbe wa mtu fulani katika ulimwengu wa roho wa giza. Ni kama vile unasema mimi ni mjumbe wa fulani, balozi wetu ni fulani, si ndio? Wewe hujui, lakini kumbe wanakuhesabu kwamba huyu ni wa kwangu. Na wana authority, hakuna mchawi mwingine kugusa. Kuanzia eneo langu ilikuwa ni kwa ajili ya kuwatesa tu. Kwa hiyo wanatoka mamlaka kutoka kwenye falme. Kama ni mamlaka mwaka huo ni wakuwa watu wao walevi, wanatoa mamlaka ya walevi. Kama mtu alikuwa sio mlevi, mara ghafla amekuwa mlevi. Biblia inasema kwamba vaeni silaha zote za nani? Za Mungu, kuweza kuzipinga hila za nani? Kwa sababu shetani ni muongo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema hatimaye mzidi kuwa hodari. Kuwa hodari sio kula ugali na maharage, kuwa na nguvu za energy ya kawaida ya chakula. Uhodari ni neno la Mungu mpendwa. Kama usomi neno la Mungu utapigwa tu. Maombi yasipokuwa na neno la Mungu si sawa na kelele mbele za shetani, mbele za Mungu. Kwa hiyo sikia, unapokuwa na maombi yenye nguvu mbele zake, kwa hiyo unakuta shetani naye anakimbia, kwa sababu sio kelele, ni maombi yenye nguvu. Kwa hiyo unapoomba wakati mwingine huna neno la Mungu, shetani anapita tu, anasema hata Yesu mwenyewe alipokuwa anajaribiwa, shetani alishindwa kwa neno la nani? La Mungu. Kama usomi Biblia, kama una neno, na kuna watu wamejizoea kujifunika tu damu ya Yesu, sio kwamba ni vibaya. Amita damu ya Yesu itanifunika. Damu ya Yesu sio blanketi. Kuna vitu vingine zaidi ya damu ya nini? Ya kufanikiwa. Tunapotumia damu ya Yesu sawa, tutajifunika damu ya Yesu, tutalindwa na nguvu ya Mungu, tutaamka salama vizuri kabisa. Lakini kuna vitu ambavyo unavihitaji, ambavyo unatakiwa kusema na Mungu wako. Lazima kuna silaha, kuna mishale imewekwa kwenye maisha yako, kuna mishale imewekwa kwenye ardhi. Unajua kwa watu wamelala usiku, mtu anapigwa risasi. Usiku ana watu anapigwa na mshale. Usiku na watu wanafukuzwa na wanajeshi fulani wamevaa combat katika ulimwengu wa roho kwenye ndoto. Unaota wanakufuatilia, unaota wanakupiga, unaota umepigwa mpaka risasi, unaingia kwenye kichaka, unachuchumaa kwenye kichaka, unashangaa wamekuzunguka. Mara unakimbia unakuta uko wazi, uko kwenye eneo ambalo huwezi kuescape. Katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho nini? Wa nini? Vita ya nini? Ya kipepo. Katika ulimwengu wa nini? Wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema hatimaye mzidi kuwa nini? Kuwa hodari pamoja na kumtolea Mungu sadaka ya zaka. Roho yako inazidi kuimarika. Unapomtolea Mungu sadaka ya fungu la 10, unazidi kuwa stable. Kwa hiyo Mungu anaangalia pia, akiangalia anaona sadaka zako zinanena mbele za Mungu. Kuna watu wengine wanalindwa kwa sababu ya sadaka. Hawezi kuomba vizuri, hana mtiririko wa kuomba vizuri, lakini sadaka yake Mungu anaikumbuka. Maana sadaka ya fungu la 10 ni ulinzi kwako. Sadaka fungu ya 10 ni ulinzi kwa wana wa Mungu waliookoka. Kuna watu ni mabingwa wa kuomba vizuri sana, lakini wenye sadaka hawajakombolewa bado. Kwenye eneo la sadaka kwa kweli hawajakombolewa. Yaani hapo ukimgusa tu kwenye kwingine atatiririka vizuri, akija kwenye eneo la sadaka sio kana kwamba hana, anavyo, moyo wake unagoma na inama. Yaani mimi napata 500,000, nitoe 50,000 nibaki 450,000. Na hiyo nimepiga budget ya nauli ya kwenda mjini na kurudi. Mungu naniona Bwana, mimi nitatoa sadaka za kawaida kwenye bahasha za shukrani, za ahadi na jengo, si ndio kule kuna namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anaangalia pia na sadaka yako ya fungu la nini? Hiyo ni ya nani? Ya Mungu. Sadaka ya fungu la 10 ni ya nani? Ya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo utawezaje kuwapiga maadui wakati wewe unarudisha mikono nyuma? No. Lazima ili tuweze kukamilisha ibada zetu, mtolee Mungu sadaka. Kila ambacho Mungu amekubariki kitakuwa ni silaha tosha kumpiga nani? Shetani. Bwana Yesu asifiwe. Eneo jingine la kumpiga shetani, watoto wetu wanalindwa pia na sadaka. Watoto wako watalindwa na sadaka. Wako barabarani, nani anayejua kwamba mtoto anacheza cheza huko barabarani? Tunawaachia wanaenda shuleni, wanarudi wenyewe. Wanatembea barabarani, wanapika jikoni kule au huko kazini kule, mtoto ameshatoka. Mungu anawalinda barabarani. Yesu analinda, sadaka inawalinda. Bwana Yesu asifiwe. Tunapanda magari, tunalindwa na sadaka na nguvu ya Mungu inakuwa katikati yetu. Kwa sadaka pia hufanya ulinzi na kumpiga huyu shetani. Bwana Yesu asifiwe. Eneo nyingine anasema hivyo, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama. Kushindana siku ya nini? Na mkisha kushinda yote kufanya nini? Kusimama. Kuna wakati mwingine ni saa ya uovu. Ninaposema saa ya uovu ni saa kujaribiwa kwako. Uovu ni saa nini? Ya kujaribiwa, kusimama, saa ya nini? Ya uovu. Uovu ni dhambi, uovu ni madhabahu. Ni jaribu ambalo linasimama, linakuja jaribu ovu kabisa kwenye maisha yako. Ulikuwa uko vizuri, unashangaa kuna vitu vinakwama. Anasema kushindana siku ya uovu na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Ule mstari wa 14, basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani. Bwana Yesu asifiwe. Basi simameni hali mmejifunga nini? Mmejifunga viunoni.
Dirii ya haki, kwamba uko vizuri. Ukamwangalia askari anavyojifunga, amesha anakuwa hodari, eh? Yaani mkanda kiunoni hapa, anavaa kompati yake afu anafunga kwenye kiuno hapa juu, afu buti lake analikaza. Askari kwa kawaida anaruhusiwa kutembea mwendo wa nini? Mwendo kasi. Ndio maana akivaa gwanda hata ratiba yake ya kutembea inafanya nini? Yaani hiyo ndio desturi. Ukiona amevaa gwanda lake, unaona akitoka hapa, kama yuko hapa anaishi hapa anda kazini, ona mwendo atakaoondoka. Hataondoka kama ule mwendo alivyokuwa amevaa t-shirt na jinsi akitembea nyumbani. Unaona yale magwanda yanafanya nini? Yanambadilisha mwenendo wake. Hata kama ni mdhaifu, unashangaa anaanza kutembea namna hii. Yaani unaona anatembea namna hii. Huwezi kuona anatembea amevaa gwanda afu ametembea namna hii, ameenda amelegelea. Sababu sheria ya kiaskari inamruhusu kazi yake kuwa mkakamavu. Bwana Yesu asifiwe. Ili aweze kusimama, aweze kushinda uovu. Hata kama mtu akimwona anasema hakika huyu ni nini? Gangari, yuko vizuri. Ndio maana leo wanapelekwa kwenye mafunzo ya kijeshi kule, namna ya kuweza kukabiliana na majanga na uharibifu na wakorofi wanaoleta shida kwenye maeneo kadha wa kadha. Wanakuwa na mbinu mbadala ya kuwafundisha, kuwafundisha na kuwajibisha vizuri wakae sawa sawa. Kwa hiyo hawezi kuwa mtu wa kawaida, lazima awe mkakamavu, lazima awe anajua kutumia nini? Silaha. Bwana Yesu asifiwe. Labda niseme hivi, kuna watu wanajua kuomba lakini hawajui kutumia nini? Sema silaha. Sema hawajui kutumia silaha. Iko hivi, maombi yake akianza kuomba hajui vita inatokea wapi. Hajawahi kumuuliza Roho Mtakatifu kwamba vita yake ni nini. Yeye sio sniper, hatumii, yani unajua sniper anapiga moja kwa moja, analenga mahali ambapo kuna nini? Kuna shabaha. Anatumia maombi, silaha ambayo inaenda moja kwa moja kwa nani? Kwa adui. Na wapendwa wengi hatuko tayari kumuuliza Roho Mtakatifu ni vita yake inatokea wapi. Tunakuwa na maombi mengi sana ya kutosha, tuna nguvu ya Mungu. Wanakuwa na maombi mazuri sana ya nguvu ya Mungu, lakini silaha zake anarusha ovyo ovyo. Amen. Mungu anamwambia adui yako yuko nyuma yako, yeye anapiga mbele. Adui yako yuko upande wa kushoto, yeye anapiga kaskazini. Ndio maana wakati tunapoendelea kuomba, kabla ya kuanza kuomba, muulize nani? Roho Mtakatifu, vita yako ni nini? Mwingine vita yake ya silaha ni ya saa 9 usiku. Amen. Saa 9 usiku yeye akalala, atapigwa, atapigwa. Na ulimwengu wa roho giza wanafanya kazi mida hiyo saa 9. Amelala usiku anakoroma. Mungu alishamwalati kabisa, akamwambia Bwana, saa 9 usiku ni usiku wako wa kuomba, ni saa ya kujaribiwa kwako. Yeye kapiga usingizi, anageuka tena huku, wanampuliza na mkia, wanapiga piga kichwa, yeye ajali, anaona sawa tu. Kesho akiamka asubuhi, network imehama, magonjwa yamepandikizwa, umeleta shida kwa usumbufu kwenye maisha yake, kila kitu kinakwama, maana hajui silaha yake anaipigia wapi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uwe na target ya kumpiga nani? Shetani. Shida yako ni nini? Jaribu lako ni nini? Ndio hiyo. Jaribu lako kama ni ndoa, shughulikia sawa sawa. Jaribu kama ni shida ya fedha, shughulikia fedha, malango fedha. Na maana kuna wakati fedha inakwama, mipango inakwama, unajua hii ni saa ya uovu kujaribiwa kwangu. Sasa nabadilisha direction nini ya prayers. Nabadilisha mwelekeo wa maombi. Kama vita ilikuwa inatokea huku, sasa wamegeuza upande wa huku, maana shetani anaweza akajua unapiga huku, kumbe anatokea upande mwingine. Mara ghafla Roho Mtakatifu akwambia kwamba vita ulionayo inatokea huku juu. Unashangaa unaanza kupiga. Bwana Yesu asifiwe. Piga, fuatilia, filisi kutumia damu ya nani? Ya Yesu. Kuna vitu vingine lazima uvipige. Kuna vingine lazima ufilisi. Amen. Kuna vingine lazima ufuatilie katika ulimwengu wa roho, aliyetumwa na aliyetuma hizo silaha. Unasema aliyetumwa na aliyetuma silaha. Baba, ni nani aliyetumwa? Huyo ni wakala, mwanadamu mchawi aliyetumwa kuja kunitesa mimi.
Ninamfuatilia, iwe kwenye mapango, iwe kwenye milima, iwe kwenye mito, kwenye mbingu ya kwanza mpaka ya saba. Ninafuatilia nikiwa mtumishi wa Bwana, ninaachilia moto, ninaachilia damu ya Yesu. Oh, yuko mtu mmoja amesimama anaachilia damu ya Yesu. Ninafuatilia aliyetumwa na aliyetuma hizo roho, ninawapiga na wafyeka na wafyeka. Oh, ninafilisi uchawi wao, uchawi wakatae, hewa wakatae, mbingu wakatae, ardhi wakatae. Oh, iwatapike, kinywa chako Mungu kiwatapike, rabo seka, kila eneo liwatapike. Ninaapa kwa mbingu na nchi, kama Mungu aishivyo ndivyo ambavyo imekuwa. Amen. Nashangaa wakitingisha mkia wanyanyuke, ungo hewa sema inawakataa, ardhi, mbingu, mashimo, kuzimu, kila eneo. Yes Lord, maana yuko mwenye mamlaka anaweza kutumia silaha zake vizuri. Na wale usianze kuomba kuna lialia, oh, Mungu najua mapito yangu Baba, nina njaa sijala. We, nani anasikia machozi ya watu wenye njaa hapa? Nani? Sina nijua Baba. Yaani Mungu, wewe unafikiri Mungu ndio anakuhurumia? Mungu anataka watu majasiri. Yesu anataka watu majasiri. Unalia nini? Nyanyuka hapo ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anakuambia nyanyuka hapo ulipo, piga, piga vita. Piga vita salama mwanangu. Biblia inasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Hata hao wachawi ni mali ya nani? Hata kuzimu ni mali ya nani? Kwani usiwapige? Kwani usiwapige na kuwatesa? Watege kama mitego ya panya tu, achilia damu ya Yesu kwenye hewa. Semesha ardhi, piga magoti, ambia ardhi yako. Kila silaha itakayopita itafanikiwa kwenye ardhi yako. Vita itapigana kwenye eneo langu. Natangaza eneo langu ni amani. Kuna wakati futa vita, tangaza nini? Upanga wa nini? Wa farasi mweupe. Kibibilia farasi mweupe alikuwa anatangaza nini? Amani. Wakiona mfalme anakuja na farasi mweupe, ndio kwamba anatangaza amani, kwamba vita imefanya nini? Imekoma. Mnyanyue farasi mweupe kwenye maisha yako. Kuna wakati unaona moto, usiendelee kuona vita wakati mwingine. Kuna wakati vita ni ya Bwana, sio ya kwako, naye atakupigania nao utanyamaza kimya, wala utanyanyua kinywa tena. Kuna wakati tangaza amani kwenye ardhi ya malango yako, tangaza amani kwenye familia yako na kwa mume wako, tangaza amani kwenye ardhi yako. Nasema hii ni peace land kuanzia sasa, the peace of land, kwamba ardhi yangu ni ya amani. Atakaye kuja kuleta shida, Baba pigana naye. Mimi nimeweka malaika wa nini? Wa amani. Watu wengine wanajua kwamba asipopambana na mapepo kwamba ana upako. Hey, kuna watu wamezoea ngoa, haribu, wote haribu mpaka lini? Kuna wakati mwingine ni saa kumsikia Mungu tu, au sio wapendwa? Hivi nani anapenda kupigana na mapepo? Amen. Nakumbuka hizi za ujinga tulipokuwa tunaanza fellowship. Mapepo yasipolipuka hatusikii amani. Uongo ana? Uongo. Watu mliokoka kipindi kile unakumbuka? Yaani mapepo asipolipuka lazima aje elewa kuwa na upako kabisa. Au kama kuna mwalimu tulimwita tufundishe sana hana upako tusimwalike tena. Maana hajakemea hata pepo likalipuka. So kuna mapepo mengine yanaondoka kimya kimya. Yaani kanisa lenyewe haina hata upako. Hakuna hata pepo limelipuka mwenzangu. Kuna mengine mkisimama tu kuabudu yanaondoka yaani yanaanza kuondoka, wapangaji wanaondoka. Maana watu wenyewe silaha zimejaa. Wakianza kuimba tu yanaondoka yenyewe, yanajisapia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna saa nyingine ya kusikiza Mungu. Sio saa ya kuona matatizo. Sio saa ya kuona vita. Hakuna mwenye rungu la kumpiga shetani hapa. Nani anapanga la kumkata shetani? Unamjua shetani wewe? Tunawezeshwa na nani? Ila anachosema kwamba moyo wako uwe tayari kupigana nini? Kwamba Mungu anafanya nini? Anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema hatimaye mzidi kuwa nini? Hodari katika uweza wake.
Usipokuwa na uwezo mpendwa, shetani atafanya nyumbani kwako ni kitanda, eneo lako ni uwanja wa mpira, uchumi wako anaokanyaga, maisha yako anayaharibu, kila kitu anazidi kukiharibu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunaona namna eneo jingine anasema kwamba ule mstari wa 15 anasema na kufungiwa miguu utayari upatao kwa injili ya amani. 16 anasema zaidi ya yote mkitoa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mnaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Zaidi ya yote mnaweza kuizima mishale ya yule mwovu. Zima mishale yake. Ona baraka. Ona you are rich. Wewe ni tajiri Bwana wa roho na kimwili. Wewe ni mzima. Nani alikwambia unakufa? Madaktari wanaweza kusema mtu ana tatizo fulani, lakini yuko msemaji wa mwisho. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye ana uwezo wa kuzima mishale ya magonjwa, mishale ya vita, mishale ya majaribu, mishale yote inayotupwa. Anasema kwamba ana uwezo wa kuzima hiyo mishale ya shetani. Anasema 17, tena ipokeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Chapeo ya nini? Wokovu. Kuna watu hawana chapeo hapa. Nani anafahamu kofia za kepu? Si unafahamu ile kofia namna hii ya kukinga jua eh? Wengine wanavaa kugeuza nyuma hivi. Bwana Yesu asifiwe. Chapeo ni kitu kinachokinga. Wokovu unazuia, unakinga uovu. Yaani kwa lugha nyingine anasema okokeni. Au kwa lugha nyingine anasema kwamba nguvu ya Mungu iwe ndani yenu. Au kwa lugha nyingine anasema kwamba msiwe mwe hodari wakati wote, msitingishwe. Matatizo yasikutingishe. So Mungu aliye nani mkuu kuliko matatizo. Changamoto alizonazo ni kubwa, lakini Mungu tuliye naye ni mkubwa kuliko hizo changamoto. Maana tunaye jina la Yesu Kristo ambaye anasema kwamba ni chapeo wokovu. Sikia nikwambie mpendwa, unaweza ukajigomea maisha na yakakwama kabisa. Ajionavyo nafsini mwake ndivyo, akiona maisha magumu utakuwa magumu kweli, na utapigwa na silaha za adui kila wakati. So Mungu akiangalia au Yesu akiangalia, anaona kwamba umejigomea mwenyewe. Na shetani akichungulia semaje, si unamwona mwenyewe amesema hatafanikiwa. Si unamwona mwenyewe anasema yeye ni fukara hata kafanikiwa. Si unamwona mwenyewe anasema kwamba maisha ni magumu hatafanikiwa. Kwa hiyo shetani anaogopa watu majasiri ambao anasema ninajua kwamba atafanikiwa tu. Iwe jua, iwe baridi, iwe mvua, nitanyeshewa, lakini nitasonga mbele kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema kwamba chapeo wokovu ambao ni neno la nani? 18 anasema kwa sala zote na maombi mkisali kila katika nini? Roho. Kwa sala zote na maombi na mkisali wakati wote katika nini? Roho. Ibada nyingine watu hawasali katika roho, wanatimiza desturi kwamba ni Jumapili tusali tuondoke basi, au tuwe na jumuiya au tuwe na fellowship, kwa sababu kila Jumapili tuna fellowship au kila Jumatano tuna fellowship. Ibada inakamilika pale watu wanaposali katika nini? Roho na kweli, na Mungu anashuka anawatetea na kuwapigania. Huko anasema pia anasema kwamba mkisali katika roho na kweli, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Mkikesha katika jambo hilo. Kuna wakati mwingine ni saa ya makesha, ni saa yako ya mkesha kusema na Bwana. Ndio maana kuna wakati mwingine mpe Mungu lisaa hata nyumbani kwako, kesha mahali ambapo hata sebuleni watu walale kule, kesha na Bwana mpaka saa 8 saa 9, hata uko peke yako unaabudu, unasoma neno, unaingia kwenye maombi, unaabudu, unasoma kwenye maombi. Anasema, na maana Yesu aliwaambia wanafunzi wake, hamkuweza kukesha hata saa moja tu. Kesheni msije mkaingia wapi? Majaribuni. Kukesha kunavunja roho ya nini? Ya vita ya nini? Ya majaribu. Amen. Anaposema kukesha sio kupiga mapambio tu, ni pamoja na kuomba na kusoma neno.
Sio sala ya kulala, sio sala ya pamoja ya kwenda kulala, sala ya kukesha. Huku akisisitiza kwamba tukiliombea kanisa, ukiombea watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa anajumuisha kwa habari ya kanisa, watu waliookoka na mikutano ya Injili na mahali popote Injili inapohubiriwa katika roho na kweli. Anasema mkikesha na kuomba katika jambo hilo, msiache kuombea na watakatifu walioko duniani. Mungu anaangalia profit ya watu, anaangalia faida. Ukishakuwa ni selfish wa kujiombea mwenyewe, wa kuzuia hiyo vita mwenyewe, kuna wakati Mungu anakuacha. Kuna watu wengine wanatakiwa walindwe na maombi yako wewe. Yawezekana jirani uliye naye hajui kuomba, analindwa na yale marashi ya upako wa Roho Mtakatifu, naomba na yeye anapata kulindwa. Analala, biashara zinaenda asubuhi, kumbe wewe ni nguzo yake. Watoto wake wanaenda shule wanarudi, kumbe wewe ndio nguzo yake. Subiri usafiri uone majaribu atakuwa yapata. Hajui. Anasema tukiendelea kuombea watu mbalimbali pia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna vita nyingine usije ukajiingiza kama huna nguvu ya nini? Ya maombi na nguvu ya nani? Ya Mungu. Kuna watu wana tabia hizo, sio simaanishi kwamba uache kuombea eneo. Namfunga mkuu wa anga, nafunga na majeshi yake, hakuna kupita, alafu yeye yuko nusu. Amekariri waombaji wanavyoomba, alafu yuko silaha zake ni duni, yaani hana nguvu ya nini? Ya Mungu. Tukaone leo tukiuliza watu wa Wizara ya Ulinzi, tukauliza hivi mnapoenda vitani mnakuwaje? Sema tunajiandaa, si ndio? Wanasema tunafanya nini? Wanafanya nini? Wanatengenezwa, wanaweka na nini? Na silaha za kutosha, na si silaha za kutosha tu, na mbinu na mikakati. Kuna jeshi la anga, jeshi la ardhini, marine la majini. Kwa hiyo majeshi yote yanafanya kazi na wana mbinu, si kana kwamba apite tu baharini au ziwani, au apite kwenye ardhi, kwenye mapori, avae na majani kama haya, atembee, wewe ukijua ni jani. Amechimba andaki chini, kanyago ametumbukia naye. Na wengine wanapita kwenye anga, wanaachilia mabomu, wana njia zao namna wanavyotumia. Vivyo hivyo katika ulimwengu wa roho, usije ukajaribu kama unajijua kwamba wewe hauko sawa, eti kwa sababu umekariri maombi ya kuvunja, ya kufunga wakuu wa giza. Usijaribu. Simaanishi kwamba nguvu ya Mungu haipo. Kuna wakati mwingine ni lazima uingie darasani tujifunze kwamba lazima tuwe na nguvu ya Mungu. Anasema hatimaye tuzidi kuwa nini? Hodari. Kwani Mungu anaagiza kuwa hodari? Kwani yeye hayupo? Hayupo. Anasema kwa hatimaye mzidi nini? Yeye hayupo. Kwa nini anasema tuwe hodari? Maana kwamba anasema kwamba lazima uwe na energy, uwe na nguvu, the power of authority from heaven, yaani nguvu ya mamlaka inayotoka mbinguni, ambayo ukimwamrisha shetani lazima aachie. Unamwambia toka kwenye malango yangu, nitakuchapa, ondoka. Yaani kabla hujashika hata silaha anaondoka. Kabla hujashika chochote ameshaondoka. Yaani ukianza kunyanyua tu nani silaha yako namna hiyo ameshatimua. Maana una nguvu ya Mungu, una mamlaka ya Yesu ndani yako. Kila unalolifanya hakika Mungu anafanya kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo wapendwa, tumejifunza vitu vifuatavyo. Lazima uwe na silaha ya nani? Ya Mungu. Amen. Uwe na nguvu za nani? Uwe na upanga wa nini? Wa Mungu. Na upanga wa Roho na chepeo nini? Ya wokovu. Na kuwa nini? Hodari. Don't usilie. Usilie. Jinsi ulivyo leo utakuwa hivi kesho kwa jina la Yesu. Vita anayotutetea ni Bwana wa mabwana Yesu Kristo wa Nazareti hai. Moyo wako uwe tu hodari kupigana na adui, lakini anayetutetea mwisho wa siku ni Mungu wa mbingu na nchi. Nimesema semesha nini? Ardhi, semesha nini? Mbingu, semesha anga, semesha kila eneo. Wafunge kwenye nini? Kwenye ardhi. Wafunge kwenye nini? Hewa. Wafunge kwenye nini? Njia zao wanazopita, mikakati wanaotumia. Nyumba 50 za nini? Za kipepo. Fanya nini? Jitoe. Ninatoa nyumba yangu kwenye nyumba 50 za ulimwengu wa roho giza, balozi wa uchawi anaohodhi maeneo ya eneo hili, nyumba yangu haitakuwa moja wao, ninaichoma.
Ili wasinione, wakirusha silaha wanioni, wakirusha magonjwa hawaoni nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unamfunga na huyo mjumbe wa kipepo katika ulimwengu wa roho wa giza. Akienda kushtaki kwenye madhabahu zake wasione nyumba yako. Wakija wanakutana na kichuguu, mara wanakutana na bahari, mara wanakutana na majeshi ya malaika wamesimama, wanakatwa mapanga, wanarudi wanakimbia, mara wakija hawaioni nyumba kabisa. Si ilikuwa hapa mchana. Kesho asubuhi ngoja tukaangalie, ipo. Wakija usiku wakutana na bonge la mto. Wakija mara swimming pool, kuna watu waliogelea wakanywa maji. Siku moja binti moja akasema fika. Siku ya kwanza nikakuta watu wamevaa nguo nyeupe na mapanga. Nikarudi. Siku ya tatu, ya pili nikarudi nikaona kichuguu tu. Yaani ni kichuguu limesimama, hakuna. Siku ya tatu nikakuta nini? Swimming pool. Sikuona, nilivyokanyaga tu pale nikajikuta naogelea kwenye maji na kunywa maji. Anasema baadaye nikapigwa na moto. Moto kawaka. Nikarudi nikiwa nimejekumbe wanakuwa wamejeruhiwa. Wewe na mwana yuko sawa, kumbe kajeruhiwa kwa. Kuna katoto kamoja mwaka fulani, mwaka 2016, 15 Kako darasa la pili. Mamake ameanza kumuogopa, kumbe ni mchawi yule mtoto. Usiku anamlisha babake magodoro. Baba anaota kama anakula mkate na nini na chai. Leo unajua anafanana na chai kiloweka hivi lajaa maji. Anasema usiku anamkanyaga yule baba tumbo, baba anasumbuliwa na tumbo, mtoto. Mama ni mjamzito, anasema alikuwa anakanyaga nyonga ili mimba ifanye nini? Iharibike. Namwambia unaelekezwa na nani? Anasema wakuu wangu ndio wananielekeza. Anasema mimi huwa nanyanyuka naenda Nakuru Kenya. Sababu bibi yake huko Kenya. Baba ni Mkenya, mama Mtanzania. Mjaluo huko maeneo fulani. Kwa hiyo sasa anasema huwa naenda kule kwa bibi, kwa hiyo ndio alionifundisha mimi. Sababu yule mtoto alikaa kule sana kwa bibi yake. Kwa hiyo akasema, nikamwambia naomba niambie, anasema nimeua watoto wengi sana. Na akasema hata jana nilikuja nyumbani kwako usiku nikakuta mlangoni kwako kuna viatu. Sababu nilikuwa na tabia ya kuacha viatu pale. Vile viatu nilitumwa na bibi nivichukue ili uparalyze. Nilipofika vile viatu vilinipiga shoti, nikaungua, nikaondoka, nikarudi nyumbani. Anasema siku nyingine mama alikwambia uje uniombee. Ukawa unaenda, nilikuwa naenda kwenye fellowship yani ya fellowship ya NLC nakumbuka maeneo ya Kinondo, Magomeni. Wako mimi nilikwenda kuhubiri. Nafika maeneo ya TANESCO pale niende kwenye ile jengo kwa ajili ya kwenda kutumika. Nashangaa mguu wangu kapigwa na shoti kama nimepiga umeme. Hapo hapo nikaanza kuburuza mguu. Baadaye nikavua kwa damu ya Yesu, nikavua maana kwa nilikuwa michache ya kufika pale kanisani, nikavua ule moto wa kipepo, nikakaa sawa. Anasema unakumbuka tulikutegea waya wa kipepo, umeme wa nini? Anasema tulivuta umeme juu, unasikia? Wanavuta umeme juu hapo. Nguzo zimepita, wakatega waya. Nikaukanyaga. Lakini kwa nguvu za Mungu tulitaka uungue paralyze upande mmoja. Anasema eti ukavua ukavua ukapona. Ni nani alisema? Nikamwambia kweli mama, nikamwambia mke wangu, ni kweli tatizo nilipata najua mchana. Anazungumza wakati wote tumefika, alikuwa mama yake anamleta, tunakaa naye, tulikuwa na maombi ya Ararati saa 2 usiku mpaka saa 4. Kwa hiyo akazungumza yule mtoto akasema ni mimi ndio nilitumwa. Nikamwambia ni kweli mchana ilitokea hicho kitu. Lengo nini? Uparalyze, usituombe ombe. Lakini ukavua na nguvu zako za Mungu ukapona. Si katoto kanaongea tu. Akasema maeneo mengine huwa tunaenda, unaona alama hii hapa, mimi na tochi kubwa hapa. Hata sio anasema unaona tochi hii? Mimi sio. Hii tochi nikimulika hivi lazima nikuone, hata kama kwenye ukuta lazima utoboe nikuone umelala. Wana tochi hapo kwenye paji la uso. Anasema nilienda mahali nikapigwa, akapigwa jicho likavimba. Na kweli baada ya kesho yake siku mbili kabla alikuwa amevimba jicho. Mamake anamuuliza umefanya nini? Anasema nilianguka. Hapana, haiwezekani. Anasema huu nilipigwa na nini? Nilipigwa gongo lako na fimbo yako ifanya nini? Alipigwa na gongo. Sasa nilipigwa na gongo hapa.
Alikuja mtu amevaa nguo nyeupe, anasema kwa nini uachi? Kwa nini mwanangu uachi uchawi? Mimi nakufundisha hiyo njia mbaya, kwa hiyo unakuja. Anasema akanipiga, akaniambia uache. Anasema alinipiga kwa ananiambia acha. Afu akaniambia rudi. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, wana ulimwengu wa roho wa giza, semesha ardhi yako vitu walivyovitega. Filisi, Nimesema nini? Filisi, fanya nini? Piga. Tuende sasa. Piga aliyetumwa na aliyefanya nini? Kwa damu ya nini? Yesu. Piga, haribu, filisi aliyetumwa na aliyetuma kwa damu ya Yesu. Mbingu iwakatae, anga, ardhi, kila kitu, makaburi, kuzimu, toa hiyo mamlaka tu. Kwa hiyo pale hawezi kuenda mahali popote. Kwenye biashara yako iwakatae. Biashara unaouza iwakatae. Wakilogaloga, mtu ananunua kwako kumbe anakuloga. Akija kuloga kwenye biashara yako inamkataa. Akishika bidhaa yako dukani anakataa, inamkataa ili hailogeki. Akishika biashara watu wanaofanya hailogeki, hata kama ni biashara ya nguo, chochote unachokifanya hakilogeki, maana umetamka. Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa sababu nini? Bwana Yesu asifiwe.